Wangu leo ni kunoma, bei zimeshuka. Ushaisikia kushuka? Gari za leo mtashangaa, so stay tuned, don't scroll. Nimekuja na offers moto moto, hizi ni slightly used cars. So leo tunaangalia ule mtu ambaye kidogo mfuko haiko vizuri vile na haiko vibaya vile, bei ambazo naenda kutaja zinaenda kuwashangaza. Hebu aonyeshe hii gari ambayo tuko nayo hapa, inaitwa Mitsubishi Delica. Gari inakuanga 8 seater, number plate ni KCA. Ukiangalia vizuri body iko intact, it's an accident free vehicle. Imagine gari inakupatia na 599,000. Najua bado unajiuliza maswali. 599,000 unapata Mitsubishi Delica moto kama hii. Hii ni gari ambayo ukichukua unaenda kuchapa kazi, unatoa hata hizo viti, inabaki hapo nyuma empty. Kama wewe ni mtu wa kufanya biashara, kabeji unadunga hapo. Kama ni viazi unadunga hapo. Yaani 600,000 peke yake. Na si lazima ukuwe na full amount. Hii deposit inachukua 400,000, balance na kupatia time, unalipa polepole polepole bila wasiwasi. Hebu show them now what we have here. A Suzuki Escudo. Hii sasa nataka kuongea na headmaster, principal wa shule, nataka kuongea na reverend ama bishop. A 4x4. Unajua nyinyi watu ambao nimetaja ni watu mnaenda sehemu sehemu ziko na off roads, gari za chini kidogo zitakuwa ni tatizo, lakini hii ni 4x4. Na sana sana hata zinakujanga zikiwa 4 wheel. Cheki mnyama wenyewe. Hebu wape 360 uangalie kabla hata nitaje bei ya hii gari. Alafu interior yake mashallah. Nakwambia utaenda kupenda hii gari. Njoo uonyeshe ndani. Look at this interior, my good friend. Ndio maana nimetaja Bishop hapa because it's a super clean unit. Well, look at that interior. Moto kama pasi. And imagine hii gari. Nataka niwapatie na offer price kama ya supermarket 999,000. Ulisikia wapi Suzuki Escudo? Nakumbuka Escudo watu wanazitafutanga kama kitu kingine. 4x4. Yeah, with less than 1M. 999. Wacha kwanza nijiintroduce ndio niendelee na video. I go by the name Peter Ptash Motors Mombasa, kijana wenyu wa maofa. And if you're watching me on TikTok, please make sure you follow me so that at least nikipost hizi videos you are updated. Ukiwa unanitizama kutoka YouTube, make sure you subscribe, like, comment and share. Do you have 650 in your pocket? This is what I'm going to give you. A Nissan Note. And this is not your normal Nissan Note. This is a Nissan Note Medalist. Medalist inamaanisha nini? Gari inakujanga na DIG Pure Drive, inakujanga na alloy rims, inakujanga na leather seats na karata mtamu kama hii. Kara yenyewe hata sitaki kutaja juu mnajua mtanicheka. Why should you buy this car? Very very clean. Njoo uonyeshe leather seats hapa. Boot space inakuanga perfect. Look at this. Inakuja mpaka na armrest. Yeah, ukiwa unaenda trip kakinywaji kako kako sorted. Onyesha hapa. Na leo tuna save time kwa maana gari nataka watu waje wanunue. Hii mwaka hii nilisema hakuna kutembea tena. Nilisema hii mwaka nataka kila mtu ambaye alikuwa amesema nitanunua gari. Ni hii mwaka 2026 is your year. 650. Na kama pesa yako haitoshi, si ulete hiyo 350. Hiyo balance nyingine ni kucalculate, ulipe polepole polepole bila wasiwasi, na kila kitu ikuwa ni nini? Ni bahari yake. Alafu najua kuna mtu ako hapo kuna 550. Bili, sisi ni kina nani? Utapata kuna mtu bado ataanza kusema ah, jamani wa ukweli kweli. Yes, ndio utatuona. Ndio maana sura zetu tunaonyeshanga kwa video, ukikuja kwa ground sisi ndio unapata. Hatu happy, tuko kwa ground. 550. Why should you buy this car? Hii gari, the rivals for this unit is the Nissan Wingroad, Toyota Probox na Succeed. Gari inakujanga na 1500 cc, ni 5 seater kama Probox, iko na boot space kubwa hata kuliko hiyo Probox. So hii gari kazi Probox inaweza fanya, hii pia inaweza fanya. Na the good thing about this vehicle, haikunywi mafuta kama vile Succeed na Probox inakunywa, inanusa kwa mbali. 550, number plate bado ni mpya KDH, deposit inachukua 350, hata 300 nitachukua, alafu balance unalipa polepole. Rangi si ni white. Kitu utaenda kureplace ni vitu maina maina hapa. Imagine 550, kuna mtu bado atalalamika. Hii unaenda unanunua tu taa una fix. Na nimemaliza. If you're looking for a Mercedes B180, maybe you want to try German machine. Niko na mpya nitakupuzia na 1.9. Hii ni late number bili. Late number nitakupatia na 1.7. Peke yake una drive a German machine. Moto kama pasi. Sijui kama iko wazi tu tuwaguzie ndio waweze kutamani hii gari. Njoo waguzie tu ndani. Eh? Let me take you to another world. Eh? This is not your normal Toyota Passo ama Toyota Vitz. Hii ni gari ya kishua, gari ya kishua. So umeiona? Moto kama nini? Moto kama pasi. Are we good? Haya, njoo uonyeshe offer. Mtu mwingine wa 550 uko hapo. 550 na wewe ni kijana kijana hivi unapenda masubaro ya mabaro, masubaro ya mabaro, ndio hii hapa sasa. Haka unapeleka Nairobi jikoni, kanapikwa, kanapikwa, kakitoka kanakaa mtoto wa TZ. Si wa Kenya, watoto wa TZ kweli wako vipi? Nyinyi ndio mtaniambia hapa kwa comment section. Njoo, wape 360 KCJ, must be a 2010 model. I love the color of these beautiful alloy rims. Yenyewe hii ni Subaru manze. Hii unaipeleka jikoni inapikwa. Eh? Wanakuambia ni all wheel drive. Cheki kispoiler hapa. Gari ni sport my friend. 550,000. We, yani 550 mtu anakupatia Subaru. Eh?
Moto kama pasi. Hii ni Impreza. Unapeleka jikoni inapikwa, ikitoka mtoto wa Kiuganda, au sio? 550 deposit nitachukua hii hata 250 naweza chukua bili. Nichukue 250 mtu nilipe pole pole bila wasiwasi. Na sio hivi tu, tuko na gari nyingine kama Nissan X-Trail pale kama uko interested. Tuko na Subaru Exiga ambayo inakuanga 7 seater, si ndio Billy? If kama unaitaka unani DM tunaongea. Tuko na Volkswagen Polo hapa. Kama unataka unani DM. Tuko na Alphard pale vile vile, inakuja mpaka na double sunroof. The registration ni KBK. KBK, the color is white, moto kama pasi. Pia hiyo kama unataka, you know what to do. Pale naona matatu pia, if interested with a Toyota 9L iko kwa mpigo tena zaidi. Hey. Haya, hapa pia nataka niwapeleke to another world. Toyota Mark X 2.4 cc engine capacity. If you want performance, stability, comfortability. Gari ambayo kidogo inasumbua watu pale mtaani. This is the car. KDD hapo nje inauzwa na 1.4, 1.5. Mimi hapa nitakupatia na 1.1. And trust me not, ukikuja na deposit ya 700,000 ama 800,000, balance unanipatia mwaka, unakuwa unalipa polepole. Onyesha gari ya kifahari. Hii ni usafi tu ya maji, maybe piga piga rangi hizi mabumpers na feda. Juu interior naona bado ni mpya. Gari inakwambia ni moto. 2014 model, 2.4 cc engine capacity, push to start button, vitu kama hizi side mirror unaenda tu na fix. Unaona kama hii iling'olewa pale ikiwa parking, mtu akakuja akang'oa na ikaibiwa. So 1.1 is the price. Njoo tutaongea. Kama unataka kulipa mdogo mdogo bado tutaongea. In the building tuko na Porsche Cayenne kama ile ya Calif mwenyewe. Porsche Cayenne in the building also available. The registration is KCD. I'm waiting for good offers. Yeah, if you have been looking for a Porsche Cayenne, give me a good offer. Show them. Gari ni ya kifahari. Hiyo rangi ya interior mnasemaje? Siwezi taja hiyo. Hiyo siwezi taja. Mtanicheka. So, yeah, that is it. Alafu sasa, hey, yeah, ikiwa uko hapo nje, uko na laki zako 9 na unatamani kuendesha gari ambayo ni German, hautaki ma Toyota, ma Nissan, ma Honda. Ikiwa we ni lawyer unajikuza, daktari, this is the car to buy. Mercedes KBS moto kama pasi. Alafu watu wanaendeshanga Mercedes wanatunza hizi gari. Hebu onyesha interior. Pure leather seats and of course perforated. You know what that tells? Sitaki kusema sana. If you're interested, you always know what to do. My number is always there. You can give me that call, chat me through my WhatsApp platform, tufanye hiyo kitu. Gari ya kifahari 900,000. Ya deposit hapa 600,000 tu mwanangu. 600,000 you walk away with this beautiful Mercedes Benz KBS. Nakwambia kitu ni original paint, kitu ni accident free, original windscreen, yani gari iko intact kila kitu. So it's upon you, book your tickets right away. The car is available. Ukuje tumalize hiyo mchezo. Billy, give them a 360 over Toyota Land Cruiser Prado J120. Na hii sio KB something, ni KCC. Kumbuka nyingi ni KB, njoo. And this is not petrol engine, this is diesel engine. Diesel engine Toyota Prado J120, J120. Asking price ya hii ni nakupatia na ngapi? Nakupatia na price ya 1.8 peke yake. Automatic gear, petrol engine. Nakupatia na ngapi nimesema? 1.8, na vile vile bado ukifika tutaongea. Deposit inaweza chukua milioni. Milioni hapo 1.2, 1.3. Hiyo ingine unasukuma polepole na kila kitu inakuwa ni bahari yake. Mnyama hii mnaiona hapa ilikuwa in the building. Billy alikuwa anapeana na offer price moto sana. Nitaje nisitaje Billy? Nitaje nisitaje? Vile mnaiona moto hivi, Billy alikuwa anauza na 3.8 na hivi leo ameitoa. Kuna mtu ameangukia offer moja moto sana. KCZ kuna sunroof ni 7 seater moto kama pasi, alafu the color is black. Na mnajua black kama kawa ni gari ya wanaume hiyo. BMW 118i. Hii kidogo mdosi alikuwa amesema iko na some issues with the engine, lakini body nakwambia bado ni mpya. So as it is, if you're outside there unataka hii gari, uende ujifixie mwenyewe. 1 million is the price. Na namba ni ngapi Billy? KDN. Almost new eh. Hii, wacha tuonyeshe hapa mbele hiyo kiti nani alikuwa amelaza hivyo. Njoo uonyeshe tu hapa. Speedometer ni 260. Wa, hii ndio tunasemanga backbencher ndani ya BMW, be my wife eh. Speedometer inasoma 260. Hii 1M hata mimi naweza nunua. I can think of buying this unit. Look at this green. Yeah? Be my wife. Yeah? Yaani unaenda ukikumbusha watu. Be my wife KDN, unanipatia 1M yako, unaondoka nayo. Unaenda una fix. Gari iko intact kila kitu. Look at that headlight. Moto kama pasi. Ford Ranger KCW double cabin. Hii nayo ni moto. Check hii mguu. Hii mguu Tukiuza tunanunua hiyo Vitz yako ama hiyo Passo yako. Usicheze na Ford Ranger. Onyesha interior. Dark interior, very good, comfortable, spacious, super super clean. Unanipatia 3.5. We're almost winding up. Unanipatia 3.5, unaondoka na mnyama mkali tena zaidi, Ford Ranger. Kumbuka hire purchase is accepted, trade in and a bank finance. Then finally we have the last unit. We have the last unit in the building. We have a Subaru Forester. Tell me where on earth you can get a Subaru Forester. KCH registration. The color is black with 1.2. Where on earth can you get such an offer? Only at Ptash Motors Mombasa. Nishasema bei 1.2. So kama uko hapo unahitaji hii gari, my number ni ile ile. Na mimi nawakumbusha hivi tu. Kama unanitizama kwa TikTok, if you are watching me on TikTok, make sure you click that button, follow me, leave me a comment. If you're watching on YouTube, make sure umesubscribe. Kwa tunapost hizi videos every day at 6:30. Ukiingia Billy Peps Motors unapata hizi videos. Ukiingia Ptash Motors Mombasa every day. So to make sure that haupitwi na hizi offers, make sure you subscribe. And until next time guys, thank you for watching. See you hasta la vista.